Wewe kama shabiki wa Simba, unanielewa? Sasa unauacha Usimba, tunazungumza kiuhalisia. Wewe ile imekaaje kwa upande wako?
Yaani iko hivi, hivi vilabu vya Simba na Yanga vina historia kubwa na taifa hili. Na niwaambie tu watu ambao hawajui historia ya mpira wa mguu, Simba ndio imemzaa Yanga. Zamani ilikuwa kitu kimoja.
Umesemaje?
Yaani Simba amezaliwa na Yanga.
Tutapigwa kwenye comment.
Au pigwi ndio kweli.
Tutapigwa kwenye comment. Yanga nasikia ndio timu ya kwanza.
Si ndio? Yanga imemzaa Simba.
Sasa wewe ulikuwa unasema Simba imemzaa Yanga. Yaani wewe wewe jamaa. Huyu jamaa ukikaa vibaya kupiga huyu.
Labda kama nilikuwa nimekosea kusema, lakini lengo langu ni kusema Yanga imemzaa Simba, ndio nilikuwa lengo langu.
Hapo sawa. Hapo sasa fresh. Hapo twende kazi.
Klabu hii unazungumzia mwaka 1910 ndio klabu ilitengenezwa, sio mwaka 1910 Yanga hiyo.
1000 Yanga sasa.
Vijana zamani pale Jangwani, ukiangalia Dar es Salaam, watu wanafikiri katikati ya Dar es Salaam ni pale Posta. Pale sio katikati ya Dar es Salaam.
Ngoja nikae vizuri.
Unaelewa?
Mimi mtoto wa Arusha sijui huko.
Katikati ya Dar es Salaam kiramani ni pale Jangwani. Ndio katikati ya Dar es Salaam.
Jangwani pale Yanga walipo pale.
Yes, sasa babu zetu zamani walikuwa wanatafuta namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza furaha yao wenyewe, kwa sababu tayari maisha ni magumu kwa mkoloni aliyopo madarakani. Ukikutwa kidogo na furaha unachapwa. Mkoloni alikuwa hataki watu ambao ni wazembe, ambao hawafanyi kazi. Unaelewa? Kwa hiyo ikatengenezwa troops, maana yake ni makundi madogo madogo ya vijana kujiunganisha ili watafute furaha yao. Ikaanzishwa bendi, umeelewa, ya mziki, watu wakawa wanaimba muziki kwa kutumia zile marinda na nini, zile ngoma za asili.
Bendi ya muziki.
Wakaanzishwa pale Jangwani. Baadaye ikaonekana mziki sio tu inaweza kuwapa furaha, waanzishe kitu cha ziada, wakaanzisha mpira, klabu ya mpira, umeelewa? Wakajikusanya, wakajiita New Young,
New Young.
yani vijana wa kisasa, unaelewa? New Young, unaelewa?
New Young, okay.
Ambako hiyo imeenda zaidi ya miaka 10 kwenda
Yaani kipindi hicho hiyo 1910 wao walijiita New Young.
New Young, vijana wa kisasa ambao kazi yao wanaimba mziki kwa burudisha wakoloni, baada ya kutoka kusimamia shughuli nzito kwenye mashamba wapi ya mikonge, wanaburudisha wakoloni na watawala wao, kazi yao ndio.
Kwamba vijana wa kisasa.
Kumbe lengo lilikuwa ni kuzungumza masuala ya nini, ya kupigania uhuru, namna gani ya kujitoa kwenye makucha ya watawala wakoloni, kwamba sisi kama Watanzania tufanye nini ili tuweze kujitoa kwa ule utawala ambao unadhalilisha bibi zetu, mama zetu wanapigwa hadharani, baba zetu wanapigwa viboko hadharani, tunafanyaje? Lazima upate kikundi cha kuandaa hiyo riot au hiyo movement, unafanyaje? Wakaanzisha hiyo, ikawepo klabu ya mpira pale Jangwani ambao wanakwenda pale kukusanya, wanacheza mpira. Mkoloni akikuta umekusanyika lazima atake kujua kuna nini. Kwa hiyo kila akikuta pale wakusanyika, anakuta watu wanacheza mpira. Kumbe nani? Kuna vikao vinaendelea vya siri namna gani ya kumwendoa nani. Kwa hiyo hili jambo limeendelea mpaka 1936.
Kwa na wao kama mashabiki wa mpira wanakuwa wanaangalia vijana wanaposakata.
Kwa hiyo Nyerere anazaliwa, anakuta tayari hilo lipo.
Acha basi.
Yaani klabu ya Yanga imezaliwa kabla ya Nyerere.
Acha bana.
Ndio kweli nakwambia mimi sasa hapa.
Jasho limeanza kunitoka.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hao wakaendelea, wakawa tafuta watu ambao wanaweza wakawasimamia, kusimamia ajenda zao, kwenda kupambana na huu koloni. Kipindi hicho mwaka 1934, 32 pakatokea mtafaruku katika hii klabu hii. Wengine wakawa hawataki haya yanayofanyika na wenzao, wakaamua kujigawanya, wakaenda kuunda timu yao, ndio Simba Sports Club, wakajiita nani? Sunderland.
Sunderland.
Yes, yani Simba Sports Club wakajiita kwanza, wajiita Queens, wakaita jina la Queens, Malkia wa Uingereza ambaye kipindi hicho alikuwepo, tofauti na sasa. Kwa walipojiita Queens baadaye mwaka 1936 ambako Simba anakwenda kuzaliwa ndo kajiita Sunderland. Kwa hiyo ilitokea ubavuni mwa Yanga. Kwa hiyo ni wana Yanga wale wale ndio walikwenda kuanzisha nini?
Simba.
Simba, ndio ikazaliwa Queens. Ilipokuza Queens ili wapate ufadhili kupitia wakoloni kwa sababu ya vifaa vya michezo, mipira na jezi. Umeelewa? Kipindi hicho Yanga wakabakia pale kutengeneza timu yao, wakajiita Yanga Afrika, kwamba sisi ni vijana wa Kiafrika. Yaani weusi wetu ndio tutangulisha. Ndio watu wakashindwa kuitamka neno Yanga Afrika kwa sababu ni ya Kiingereza, ndio wakajiita Yanga. Kwa hakuna timu inaitwa Yanga. Timu ni Young African. Umeelewa?
Ngoja kwanza.
Hakuna timu inaitwa Yanga.
Tumeanza vizuri. Unakuja unamaliza hapo vibaya.
Hakuna timu, hata wao wanajua. Hakuna timu inaitwa Yanga. Yanga inaitwa Young African. Hata kuna registration za TFF, bodi ya ligi, CAF na FIFA wamesajili kama Young African. Tena zamani
Nisikie mtu aseme mimi Yanga, mimi Yanga.
ile babu zetu walishindwa kutengeneza kusema Kiingereza, wakasema Yanga Afrika. Umeelewa? Ndio ikachukuliwa Yanga Afrika, lakini
Afrika. Kwa lakini tumekubaliana kwamba Yanga ndio imeizaa Simba.
imezaa Simba.
Lakini mwanzoni ulichapia.
Sasa lengo langu lilikuwa ndo hilo. Sasa kwa hiyo historia iko hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo sasa unapokuja kuna masuala
Sasa wewe mzee, wewe unajueje haya mambo yote? Wewe unajueje haya mambo unasoma?
mwaka 1970 na mwaka 1975, nakupa story.
Njoo shika mic yako ndugu yangu. Ngoja kwanza.
Wewe umeuliza swala la kisiasa na kujibu sasa. Mwaka 1975 wakati Nyerere anakwenda Zanzibar kuongea na Abeid Amani Karume, rais wa kwanza Zanzibar, kuunganisha Afro Shirazi Party ASP ili kuunganisha na tano kiwe chama kimoja CCM. Alikwenda Jangwani. Watu wa Jangwani walitoa shilingi 1000, wazee wa Jangwani shilingi 10,000 ya mwaka huo kuichangia tano, kumchangia Nyerere ili afanye harakati za kwenda kuunganisha vyama hivi viwili kati ya ASP na tano.
Acha basi. Acha.
Kwa hiyo CCM ndio na wazee wa Yanga zamani, kwa sababu Yanga ilikuwa ni sehemu ya kitovu cha kuunda Chama cha Mapinduzi cha tano ambacho kinakwenda kupigania nini?
Miaka hiyo.
Uhuru.
Kwa mwisho wa siku
Kwa hiki klabu cha Yanga kwa sababu kimekuja kwenye protocol za mpira wa miguu ndio kimejitoa kwenye masuala ya CCM, lakini typically historia inasema hawa hawezi kutoa CCM na Yanga.
kwa sababu ni familia, waanzilishi, na kipindi hicho na walikuwa wanapigania uhuru pamoja.
Ndio waanzilishi hao na wamechangia tangu zamani. Yes, kwa hiyo katika taifa hili huwezi kuexclude Yanga kwenye kupigania uhuru kwa sababu wazee wao ni kweli walimkaribisha Mwalimu Nyerere katika maeneo ambayo yalikuwa ni salama kufanyia vikao, ni kitovu cha Dar es Salaam Jangwani, kwa ajili ya kudiskasi namna gani kumtoa mkoloni, na wakataka kijana msomi. Mwalimu Nyerere by that moment, kwa sababu alipata advantage ya kuwa mtoto wa chief, wakoloni watoto wa watawala wa asili waliwapa elimu sawa na elimu ya kwao, waliwasomesha bure, wakawapa maziwa na siagi na mikate, wakapata elimu. Nyerere alipata elimu ya kikoloni kwa sababu alikuwa baba yake ni chief, unaelewa? Umeona vizuri? Yes, kwa hiyo wakatafuta msomi. Msomi ni nani? Mwalimu Nyerere alikuwa anafundisha Pugu pale. Wakamfuata Pugu, akaja kusimamia ajenda za tano kupitia na kushirikiana na wazee wa Yanga ili akaipiganie taifa kutukomboa kutoka kwa wakoloni. Hiyo ndio historia. Kwa hiyo leo Yanga kuchangia milioni 100 pale kwa CCM ni jambo la kawaida sana. Wakikwambia wao ndio wa CCM yao, usikatae.
Jamani, jamani, kwani Mo mbona anajua vitu vingi sana? Kwa Messi ametuzungumzia, sijui haya huku kihistoria amekuja ameongelea mpaka masuala ya CCM ndani ndani, Yanga ilivyozaliwa huko kwa Pakistani. Wewe unajua kila kitu.
Na ndio maana
Wewe unajueje? Nijibu kwanza, wewe unajueje haya mambo?
mimi ni mtafiti, ninasoma nafuatilia.
Unasoma vitabu sana.
Ninasoma vitabu nafuatilia, lakini hata rangi za Yanga, Yanga haiwezi kutoka kwenye rangi ya njano na kijani, na ndizo rangi za CCM.
Ni kweli.
Ukitaka kujua hilo, waambie Yanga wabadilishe rangi zao.
Sasa kama vile Simba sisi nyekundu, kwa wao hawawezi kubadilisha.
Kwa hiyo sasa ndio hilo nakwambia, ndio maana Mwalimu Nyerere aliwaambia, sio tu Nyerere, Nyerere amekuta tayari ni kijani na njano.
Miaka hiyo tayari kipindi hicho na ilisaidia, yani kwamba ilisaidia kwa CCM wa kupata kazi sana kutafuta rangi, kwa sababu tayari rangi za vijana zilikuwepo, kijani na njano.
Yes, kwa hiyo hata rangi zilikuwepo na njano. Kwa hiyo unapotaka kuiditachi Yanga na CCM ni kwa sababu tu mpira wa sasa hivi duniani protocol, kanuni zinasema siasa haihusiki, lakini wao wako sahihi.
Kwamba kisiasa
Lakini nikwambie,
Mo, njoo shika kamera.